So guys, here comes episode 6. Here comes episode 6. Kindly consider subscribing, liking, share and comment. Road to 500 subscribers. So guys, tulikuwa tumefikia pale penye my mom alitoka after fight, akatoka akaenda na watoto to the city, Nairobi. So this is what happened. And that time mimi nilikuwa, I think nilikuwa shule. Yeah, something like that. I think nilikuwa shule. I think nilikuwa shule. So that was in form 4. Yeah, in form 4 around term 2. So nilikuwa shule na nilikuwa nisha cut communication na my dad. Nilikuwa nisha cut communication kabisa na my stepdad and kuna wale wananiuliza ungetafuta option B ya kutafuta your real dad or your biological dad. Guys, in that state nilikuwa namtafuta. Nilikuwa namtafuta mpaka naenda kwa auntie yangu. Auntie yangu ananipatia namba, ananiambia ndio huyu umpigie muongee na yeye. Akipiga tunaongea, tunaagree, ananiambia atanisupport nini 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 nini. But ile time yenye hiyo namba naenda kumpigia nikimwambia shule wanataka school fees, anisaidie na shopping, ananiambia okay, nitakutumia, na hivyo ndio anapotea kabisa. Nikienda kupiga next time hiyo namba haikuwa inaenda through, haikuwa inaenda through. Yani alikuwa ule mwanaume wa kubadilisha namba namba namba, anabadilisha. He had too much SIM cards. So mamangu kwenda Nairobi, wakakataliwa kuingia kwa nyumba. This is the scenario that happens. Wakati walifika, mzae alikataa waingie kwa nyumba, na wanasema Mungu akiwa upande wako hakuna siku atawahi kukuacha. So watoto wakaanza kumwambia dad, tumechoka, tumetoka mbali, shida yako ni nini hutaki kuingia kwa nyumba? Hii nyumba tumekuwa tukikuja tukiingia, this time round what's happened? Mzae anaruka juu anasema no, it cannot happen, it cannot happen. Sijui mtu ametoka umalaya, sijui nini. Yani akaanza tu kuongea shit, akaanza tu kuongea shit. Na mimi those days, mimi I was in school, nilikuwa shule. So vitu zikafanyika, zikaenda vile zilienda. So there is this one day wakiwa huko kwa nyumba and guys, na mnipe dawa ya dandruff na kuna kichwa sana. So there is this day my mom alikuwa amekaa kwa nyumba. So my dad alitoka kwa nyumba akaendanga akatafutiwa, akatafuta mahali pengine pa kulala. So yeye kitu yenye alikuwa anakuja tu, alikuwa anakuja anachukua manguo then anatoka anaenda. So wakakaa hivyo wakakaa hivyo almost 3 weeks. Is it 3 weeks ama around 3 weeks to one month hapo. So my stepdad akaamua awapatie fare. Kwanza walipelekananga kwa chief. Chief wakajaribu kusolve, wakajaribu kusolve, wakajaribu kusolve, but in all scenario my stepdad ndiye alikuwa wa makosa because alikuwa anafuata everything his parents were telling him to do. Kenye wazazi wake walikuwa wanamwambia ndiye alikuwa anafuata. But hii side yetu hakuwa anasikiza. Mind you, hata damu yako yenyewe unaikataa, unaifukuza, unawaambia waondoke. What is that? So it was so heartbreaking, it was so painful. And during that moment my younger brother alikuwa around ndiye alikuwa amegonga miaka sita saba, ndiye alikuwa amegonga miaka 6 7 hapo. Juu my stepdad akiwaacha my younger brother alikuwa anaelekea 5 years. 5 years. So 2 years away he was not into their picture. So ndio mama akaamua like, wacha nibebe watoto nimpelekee, tuende tu solve mambo yetu, kwa sababu kwenye tulikutania wazazi hawakuwa, but vitu zikageuka zikaenda vile zilienda. So there is this one day wakapelekana kwa chief, vitu zikaenda vile zilienda. Chief akamwambia mama, wewe jipange, huyu si mwanaume, huyu mtu ukiendelea kuvurutana na wewe na yeye, watoto ndio wataumia, wewe jipange maisha. So my mom akadecide like it is okay, wakarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, mamangu kuna some of the friends walikubali, wakamuadvise, wakamwambia It is better ukubali upewe fare, watoto warudi nyumbani, then wewe ubaki huku Nairobi ujipange. So there is this day akayakubali, akaenda kushuka nywele, alikuwa ameenda kushuka nywele. Kurudi akapata my stepdad amechukua vitu, manguo zake zote, mpaka manguo za watoto zile zenye alikuwa amekuja nazo, mpaka zile zenye alikuwa ameachanga kwa hiyo nyumba, ametupa nje huko kwa choo. Mnajua hizi ploti venye zinakuanga, hizi ploti za Nairobi, choo zinakuanga side, so nyumba zinapanga hivi, alafu hapa kando kuna machoo. So hapo mahali panakuanga pachafu because everybody anamwaga tu hapo maji nini, mtu akitoka kwa choo nini, you know, I know you understand those things. So vitu zikatupwa hapo. Mtu mwenye alienda kuokota hizo vitu ni alikuwa bibi ya landlord na beshte yake, ndio walienda wakaokota hizo vitu wakaekea my mom. So mamangu kama baada anashukwa akapigiwa simu akamwambia, baba so and so amekuja na akafungua mlango akatoa vitu zenyu nje akatupa hapa. So tumechukua hizo vitu tumekuwekea. Unaona? So vile my mama alikuja wakamwambia usilete scenario mingi. Mtu akisha kutupia vitu hivi nje, it is sure sure for sure akutaki. Akutaki kabisa. Wachana na yeye. You are just wasting your time. So my mama akasema hata mimi sikuwa nataka kuendelea kuvutana na yeye. Vile alikuwa amesema tuende, nilikuwa nishakubali, mimi nishajipanga. So kesho yake akakuja akafungua mlango. I don't know mamangu alilala wapi na watoto, I don't know. Kesho yake wakakuja wakapewa, yeah, walilala kwa hiyo nyumba. Walikuja wakafunguliwa mlango wakalala kwa hiyo nyumba. So kesho yake wakapewa fare. Walienda wakakatiwa ticket ya kwenda ya kurudi Shags. And what my mom did, unajua mama ni mtu mwenye anaweza fanya anything for her kid to survive. So my mom akadecide like twende. So vile waliingizwa kwa gari, wakalipiwa gari, alichukua tu hiyo receipt ingine na akapatia watoto. Juu it was my sister and my two brothers. So mamangu akawaongelesha, akawaambia kila kitu iko sawa, nyinyi mtaenda. So watoto waliwekwa kwa gari peke yao na wakatravel mpaka kwa kina mama yangu. Huko ndio walienda wakaanza kukaa. So mimi nikitoka shule term 2 nikapata watoto wako nyumbani. And those days sikuanga na simu. Nilikuwa nishaipewa simu, simu ikapotea. Nikapewa simu ya pili ikaibiwa. So now wakati nilikuwa natoka shule nilikuwa na save save pesa, nikisave save pesa juu nilikuwa nikitaka kuongea na mama yangu naenda na nini, naomba simu. So ile savings zangu nilikuwa naweka weka tu. So nikitoka shule nikapata watoto wako nyumbani peke yao. Watoto wanakaa chokora. And you know those days even my sister was in a boarding school. So wakati wenye tunatoka shule tuna nini tunaongea, at least mtu ile pocket money ulikuwa umesave ndio unakuja unanunua sabuni, unanunua tu mafuta nini, like ujaribu kuoshea watoto manguo. So this is how we were surviving. So wakati nilifika nyumbani mamangu akapiga simu ndiye akanipatia story, the full story sasa vile kulienda kukawa pauko pakawa nini everything. Mi nikaambia mamangu, mimi hata akili zangu zilishatoka kwa huyo mwanaume. Hata sidhani kama like roho yangu itairudi kwake. I don't know. So I had to work hard, na nilikuwa nikienda shule nilikuanga na stress sana. Nilikuanga na stress sana juu ya watoto wetu, the way they were still young, au mabrother zangu wawili the way were still young, and you know maisha ya shags vile inakuanga, kikue mtakula, kikose mnalala. So mimi nilikuwa naomba Mungu, naambia Mungu siku ziende tu haraka, siku ziende haraka, at least niende nyumbani ni cater for my siblings. So wakati wenye tulifungua shule tukarudi, that day was so emotional, emotional, emotional. Mimi nikaambia mandugu zangu, nyinyi mtakaa tu, kitu ya maana bora mufanye kenye wanasema. Si mulisikia vile mama aliwaambia, ya mfanye tu vile wanasema. So tukarudi shule, mimi na my sister, au wengine wakabaki nyumbani. Pia wao siku ya kufungua shule vile ilifika, wakafungua shule, wakarudi nyumbani, wakarudi shule.
Guys, niko na njaa, sijakunywa chai. Hii video naifanya saa hii na inafaa ni edit saa hii, ni post saa hii juu saa 5:30 itakuwa ina drop. So vitu zika happen, tukang'ang'ana na maisha, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. So the time nilifanya my exam, mimi nilikuwa najua juu my mama alikuwa ameniambia atakuja kunitembelea. Mamangu alikuwa amenipatia specific place kwenye yako. Hakuwa ameniambia kwenye yako. Aliniambia hata mimi niko tu around huku nyumbani, mimi si yuko mbali. Tulitoka na watoto Nairobi tukakuja. So guys, mimi ile wakati wa kutoka shule after form 4, ile ni unapigianga mzazi ya kukujia ama kutumia fare uende nyumbani. Guys, nawaambia nilipiga masimu. Nilimaliza my exam mapema, wale watu wa business wenye tulikuwa tunatoka wa kuanza 2021, wale wa corona. Nakwambia nilipiga simu, nikapiga simu, nikapiga simu, nikapiga simu, nothing. So the last thing yenye ilikuwa ni nilitumiwa fare. And I think my madam mwenye ule Madam Christine alipigianga my stepdad akamwambia mtoto ako hapa stranded na alimaliza exam kitambo sana, hana fare, anangojea nyinyi, na mkituma hiyo fare inafaa mjue ako na mzigo, ako na mattress na ako na box ya shule na ndoo na bucket. So mkituma fare, mtume fare yenye mnajua itamfikisha, ama mtume mtu amkujie. So what he did, he just sent the transport because kutoka shule mpaka Kakamega town ulikuwa unalipa 350, so alituma 400. So kwa hizo harakati mimi nikatafuta mama yangu tena, mama yangu akawa amenitumia fare, akatuma around 500. Na mimi juu nilikuwa nimesave save pesa yangu, juu nilikuwa nimesave save pesa yangu, nilikuwa nimesave almost 1,000. Yeah, almost 1,000. So hiyo pesa ndio nikafika town, juu nilikuanga na sim card. Hiyo pesa ndio nilifika town, nikachukua sim card, nikaenda nikatafuta simu ya button. After kutafuta sim card ya button, nikaweka sim card kwa hiyo simu, nikanunua credit nikaweka. So after kuweka hiyo sim card, kumbe ilikuwa ishapeanwa because haikuwa imetumika for so long, so ikawa iko blocked. So nika have to kutulia juu sikuwa na otherwise. So the moment my mom alikuja kutembea, no, si kungoja hata nini results zitoke. Nilienda kuna sim card yenye sister yangu alikuanga nayo, so that sim card ndio nilitumianga. Sijui ilikuwa yangu ama ilikuwa ya sister yangu, kitu kama hiyo, sikumbuki vizuri, ndio nilitumianga. So nika call my mom, nikamwambia bla bla ABCD, mamangu akanielezea the story venye kulienda vile kulikuwa. So I reached at some point, mimi by the way results zangu za form 4 zilitoka mwezi wa 5 date 10. I was working, nilikuwa kwa nyumba ya housemaid, nilikuwa nafanya umboch kitu kama hiyo, na nilikuwa nalipwa 5,000, 5,000. So nikafanya kazi yangu, nikafanya kazi yangu. Results zilinipata kama nafanya kazi ya umboch, nilikuwa nalipwa 500 and nikafanya fanya hiyo kazi mwezi mmoja, mwezi wa pili. So hiyo mwezi wa pili I think ilikuwa imebakia wiki moja iishe. Nika decide like vile vitu zilikuwa zinaenda kwa hiyo nyumba singetoboa, mimi nikaamua kujiondokea. So kujiondokea tena nikapatanga kazi ingine, and that time mamangu bado ako kwa kazi ya nyumba pia yeye. So mimi nikaamua like sitaendelea kufanya hiyo kazi juu nilikuwa nimepata kazi ya kwenda na kurudi. This is when nikatafuta kanyumba nikaanza kuishi. Mamangu akitoka akienda off anakuja kwa hiyo nyumba ya vitu kama hizo. So after kukaa Nairobi one month, this is now the moment tulitoa watoto nyumbani wakakuja Nairobi. So kukuja Nairobi tena tukaanza struggleness za kuwatafutia shule tena. Tulitafuta, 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 tulitafuta shule, wakaingia shule.
So mamangu akaendelea kufanya kazi, akaendelea kufanya kazi, na mimi at that time nilikuwa naendanga kazi ya nyumba asubuhi, naingia tena jioni kazi ya hoteli. Ya nyumba nilikuwa nalipwa kwa mwezi, ya hoteli nilikuwa nalipwa per night. Na siwezi sema ilikuwa mbaya, ilikuwa kazi mzuri because ile marupurupu nilikuwa napata hapo, it was so good. So I did what I did na vitu zilienda vile zilienda, tukang'ang'ana tukang'ang'ana before tukuje tukue stable. Tulikapitia huku Nairobi tena, tulikapitia, tuliona kenye hatujaiona mama, tulikapitia. Tulikuwa tunatoka tunaenda ati tunaenda kutafuta kazi, tunafika huko tunakosa. My younger siblings walikuwa wanaenda kwa rafiki yao, wanapewa matunda, wanakula, wakishashiba pia wao wanabeba wanatuletea. Mimi mpaka nilikaanza kupikia watu wa mjengo chai. Nilikuwa napika chai na chapo nawapelekea. It was not easy. It was not easy. Nilikuwa napelekea watu wa mjengo chai. Ngojeni tungoje episode 7. From there nitawaambia what happened. Stay tuned and stay connected. Kindly consider subscribing, liking, share and comment, guys. I'm so so tired, guys. Ndio nataka nifanye kazi sasa, nikule breakfast ndio nifanye kazi. Kindly mnisubscribe, guys, msisahau.